Rambirambi zake kwetu zote, alafu nitaendelea hapo pengine.
Familia ya mwenye amelala, kanisa, ndugu, jamaa, marafiki, waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Bwana hasifiwe. Haleluya. Yesu ainuliwe. Amen. Kwa majina yangu ni Mchungaji Peninah na huyu ni mume wangu Kasisi Mutua, na tumetoka kule Deliverance Church kule mahali kunaitwa Banana, Kiambu, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, aliniokoa na umbali huu nasema ni mwema, maana sijaona akiniacha wala akinikana. Amekuwa mwaminifu na amekuwa mwema. Nataka kutoa rambirambi zangu kwa njia ambayo Mungu atanisaidia, kwa sababu ni mwema. Nataka kumshukuru Mungu umbali huu kwa sababu ametusaidia na ametushikilia. Hili jambo lilipotupata lilitupata kwa mshangao na kwa mshtuko mkubwa, lakini mahali tumefika tumeona fadhili za Bwana, tumeona faraja za Bwana, tumeona neema ya Bwana. Nataka kushukuru kwa sababu ya wapendwa wetu ambao wako upande huu Deliverance Church kule Khwisero, mmekuwa mchungaji na Khwisero. Tasamea, ulimi wangu ni wa kule chini Lower Eastern. So tashukuru sana kwa kutushikilia upande huu na ule upendo mmeonyesha, na wale wengine madhehebu yale mengine amefika hapa na kushikilia familia, twashukuru sana. Mungu awabariki na awatende mema. Nataka kusema tu kitu kidogo kuhusu mwenye ametuacha ambaye ni msichana na mama, dada, mke, majina mengi, ambaye ametuacha, msichana wetu wa kiroho Sylvia. Nilimjua miaka yaenda kupita miaka 6 imepita alipokuja na akashiriki nasi kule Deliverance Church. Amekuwa dada wa imani, amekuwa dada ambaye amempenda Yesu. Tumeenda safari pamoja. Mimi kama nilipokuwa kama mzazi wake wa kiroho, nimeona uaminifu wake kila mahali tunapotakikana kwenda, mradi hako alikuwa anajitolea, amejitolea katika kazi ya Bwana, amehudumu katika vitengo tofauti katika nyumba ya Bwana, ameshiriki katika kwaya, ameshiriki katika vikundi ambavyo tuko navyo pale kanisani, amekuwa katika kikundi cha wadada wa imani ambao huwa tunakuwa nao pale. And she has been a good and a faithful servant as far as we know. So we bless the Lord for that time we've been together with her. And I bless the Lord because Mungu wetu hananga makosa. Na yale ameona, ametenda. We've been with her through this journey. When we were informed from 25th until 29th, I saw her in the situation that she was in, and we kept on praying. But God's will, I can say, prevailed, because we all wished that she would live longer, that we may share the goodness of the Lord in the land of the living. Lakini yale yakatendeka, na tunashukuru Mungu kwa sababu anasema tumshukuru kwa yote. Chenye nataka kusema ni ya kwamba nataka kuquote maandiko katika Hosea 6:1 na 2, inasema ya kwamba tumrudie Bwana, ijapokuwa ametujeruhi atatuponya, ijapokuwa tumeumia ataponya mioyo yetu. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia ila kwa Mungu ambaye ndiye Baba wa roho zetu. Hata majira kama haya tunamuhitaji Kuendelea na kupona na kupata nguvu katika jina la Yesu. Kwa hivyo mimi ningeombea familia, ningeombea kanisa, ningeombea jamaa, wazazi, kila mmoja ambaye ameguzwa na janga hili, ya kwamba akamtegemee Mungu, ya kwamba it is only God, as I always say, nasema ya kwamba ni Mungu tu twamhitaji katika majira haya tuko hai na hata majira yale hatutakuwa. So we need God, and I know our God who is faithful to take through. He will heal the family, Gidi and your and Tashli and the sisters, brothers and the mother will heal your hearts, because he's the only one who knows the deepest of your pain, and he's the only one who can wipe your tears away. Kwa hivyo mimi nawatakia watu wa huku baraka, faraja na amani ya Bwana, na mjue Yesu, kwa sababu ndiye ambaye ako na uzima tele tele, na baada ya maisha haya tunahitaji kuishi naye. Mungu awabariki na awatende mema na awasaidie. Amen.
Asante sana. Nawasalimu tena, hamjambo. Sijui kama nitawatatiza watu wa mitambo.
Tuko sawa.
Acha kuonyesha wachungaji wengine familia mgongo. Mko sawa mkoi? Ama ilikuwa ina shida? Nawasalimu tena Mulembe Vos ama Mwesi. Mnaendelea vipi? Sisi tunatoka kule Nairobi, Kiambu hapo karibu, na tunashukuru Mungu. Naitwa Kasisi ama Reverend Augustus Mwanza Mutua. Kwetu ni Kitui na kwetu pia ni Kiambu, mahali nimeishi miaka 30 ya mwisho kutoka sasa. Na huko ndiko tunafanya kazi ya Mungu na kanisa ya Deliverance Church International Broomhill, tukiwa chini ya askofu wetu Bishop Dr. Mark Kariuki ambaye anatuongoza vizuri. Na sisi tunafanya kazi yetu kama familia. Nashukuru Mungu. Ai, pigieni huyu kijana makofi, amenikumbuka. Umeona nimevaa makoti na tena kuna joto. Tunaishi kama familia, na kwa sababu hiyo wakati tulipatwa na hili janga ilibidi tutafute kanisa letu. Makanisa yetu ni mengi sana. Kanisa letu la huku ho inaitwa ho ama ku ama ho yoyote, okay, Msalaba, na tukapata Reverend hapa Timothy na mom, and they have been so generous to us, na najua wamewahudumia hapa, wale wamekuwa hapa wamepata huduma ya Mungu kutoka upande huu. Hatukujuana, tumejuana kwa simu, and they carried the burden. Wakachukua huo mzigo wakaja upande huu bila hata kujua jamii ambayo ilikuwa imefiwa, na wakawa msaada kwetu. Kwa hivyo mkiniona hapa niko na briefs vizuri, lakini kuna kitu nimejua kimoja. Wakati wa kanisa watu wanaacha viti wanaenda kuongea mastori. Nimeanza kuandika hadithi ya huku Ishibiga, lakini wewe umeketi uko na neema. Ambia jirani uko na neema. Hii neno la Mungu haifumiliwi na watu wote, kwa sababu ni kama upanga. Lakini kwa hayo nashukuru Mungu. Kuna mambo matatu nitaenda kuwafanyia siku ya leo katika kipindi hiki cha kwanza niko hapa. Ya kwanza nitaenda kuwaletea familia ambayo ndio imeachwa, Gideon Lumumba na nilikuwa nataka kusema watoto. Naona mtoto yule mdogo hayuko karibu kwa sababu ya upepo wa huku nje. Nitawaletea Gideon na msichana wake Tashili, nimtambulishe kwenu, alafu atakwenda kuketi chini. Hiyo ni jambo la kwanza nitafanya. La pili nitawasomea maandiko. La tatu nitaongea kuhusu machache kuhusu Sylvia. Alafu ya mwisho nitaongea kuhusu Mungu na mwanadamu. Na tutakapomaliza tutachukua hicho kipindi kingine ambacho tutaongozwa pia na mchungaji atanisaidia hapo pengine, ili tuende tukimaliza hicho kipindi kiko mbele, tuende katika nyumba ya kumpumzisha mwili wa dada yetu. Kwa hivyo nikubalieni niwaletee Gideon.
Watu wetu wa kanisani, naomba mnisaidie kuleta Tash na Peter ako wapi? Peter, tuletee Gideon.